Gamondi ashtuka, aifumua Yanga, Azam FC watajwa. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi raia wa Argentina amefichua kuwa wamelazimika kubadilisha programu zao za mazoezi kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Azam FC, huku akiwataka wachezaji kutambua umuhimu wa kuweza kushinda mchezo huo. Yanga inatarajiwa kuwavaa Azam katika mchezo wa Ligi Kuu Bara unaotarajiwa kupigwa Oktoba 22 mwaka huu kwenye uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Yanga ikiwa chini ya Gamondi itashuka kwenye mchezo ikiwa katika nafasi ya tatu na pointi 12, tofauti na Azam wanaokamata nafasi ya pili wakiwa na pointi 15 sawa na Simba inaongoza ligi hiyo. Gamondi amesema licha ya kutokamilika kwa wachezaji wake wote, ameanza mazoezi ya nguvu na nyota aliyopo kuhakikisha wanakuwa imara kwa kila idara. Gamondi amesema kuwa anatambua ubora wa Azam FC lakini hawatokubali kupoteza mchezo huo ambao utakuwa wa ushindani mkubwa kwa sababu kila mmoja anahitaji alama muhimu, na nukuu maneno yake. Kila mchezaji anatambua wajibu wake. Tupo vizuri kila nafasi na tunaendelea kuwa imara katika sehemu chache ikiwemo ulinzi na ushambuliaji ambazo zilikuwa na kasoro. Kikubwa tunataka ushindi wa mabao mengi mbele ya Azam FC. Naamini hata wapinzani wanafanya maandalizi. Kwetu tunahitaji kuingia kwa mbinu tofauti na michezo iliyopita kwa sababu tunahitaji kutetea taji, amesema kiongozi huyo. Kocha huyo kutoka Argentina ameongeza kuwa hawataruhusu kupoteza mchezo wa pili kwenye ligi ikiwa mbichi, ndio wakati wa kutafuta matokeo mazuri katika kila mechi zilizopo mbele yao bila ya kujali wanacheza ugenini au nyumbani. Gamondi amesema kila mechi imekuwa na maandalizi yake na kuelekea mchezo huo anajiandaa kulingana na ubora wa Azam FC ambao wamekuwa nao kwa sasa. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.